Billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, ikhwata al-iman, ahbab rasulillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa naendelea na kitabu chetu Mawsuu Ahkam Janaiz, bado tunaishi katika suala ambalo niliulizwa na Shekhe kanakili kwenye kitabu chake kwamba kaifa kana hadiyu nabii sallallahu alaihi wasallam fi duai lilmarid, vipi ulikuwa mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuomba maombi kumwombea mgonjwa. Vipi ilikuwa uongozi wa Mtume Muhammad salama katika kumwombea mgonjwa pale ambapo anapofanya ziara kwa mgonjwa huyo? Ni maneno gani ambayo Mtume alikuwa akiyafanya kama ni maombi kumwombea mgonjwa? Hiyo ndio maudhui ambayo tunayoishi hivi sasa. Darsa iliyopita tulipata baadhi ya dua ambazo ni maathur ambazo Mtume kazipokea, kazieleza kwa mgonjwa wakati wa kumwombea, ikiwa miongoni mwa hiyo ni hadithi ambayo Bi Aisha alizungumza katika darasa iliyopita kwamba Mtume salama alipokuwa anafanya ziara kwa baadhi ya watu wake, basi huwa anachukua mkono wake wa kulia, halafu anamgusa na kumpangusa yule mgonjwa, kisha anasema Allahumma rabban nas adhhibil ba's ishfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru sakama. La shifaa. Akiomba dua hiyo hakuna namna ya kupoa ila kupoa ambapo kunatokana na wewe Allah subhanahu wa ta'ala, tena upoaji ambao hauwezi kuacha magonjwa. Lakini tukapokea hadithi ambayo Mtume salama alimfanyia ziara Saad ibn Abi Waqqas. Anasema mwenyewe wakati Mtume alinifanyia ziara mimi nikiwa naumwa, alisema Allahumma shfi Sa'dan, Allahumma shfi Sa'dan, Allahumma shfi Sa'dan. Maneno haya ameyazungumza mara tatu, Allahumma shfi Sa'dan, Allahumma shfi Sa'dan, Allahumma shfi Sa'dan. Pia hii ni dua ambayo Mtume ameiomba kumwombea mgonjwa, na wewe unaweza kufanya dua hii kwa unapomfanyia ziara mgonjwa wote. Allahumma shfi fulan, ndio jina lake, ishfi fulan mara tatu, kama ambavyo imepokelewa katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lakini pia tukapokea dua ambayo Mtume ikamfanyia ziara mtu mgonjwa, akaambia maneno hayo tu short ya kwamba la ba'sa tahurun insha Allah, la ba'sa tahurun insha Allah, hakuna maumivu tena, utapoa akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya adhkari ambazo tumeziona katika darasa iliyopita, namna gani mtu sema akimfanyia ziara mgonjwa na akimwambia kwa maombi kama hayo. Tukiendelea leo katika ukurasa wetu wa 79, wa an ibn Amri radhiyallahu ta'ala anhuma qala Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha jaa ar-rajulu yaudu maridan falyaqul. Hii ni kaulia, hii ni fiilia, kafanya. Hii ni kauli, ameagiza. Iwapo atakuja mtu kwa lengo la kufanya ziara mgonjwa yoyote, falyaqul, aseme maneno haya yafuatayo: Allahumma shfi abdaka, e ya Rabbi, mponye mja wako huyu. Yankau laka aduwa, mja wako huyu, ili awe na uwezo wa kummaliza na kumhilikisha kwa ajili yako ya adui. Yankau ayaktulu, aweze kumuua kwa ajili yako wewe, aduwan, adui. Au yamshi laka ila salati, awe mzima aende kwa ajili yako wewe kwenda kuswali. Hiyo dua ameagiza Mtume, idha jaa ar-rajulu yaudu maridan, endapo atakwenda mtu kumfanyia ziara mgonjwa, falyakul, aseme maneno yafuatayo: Allahumma shfi abdaka, e ya Rabbi, mponyeshe mja wako huyu. Yankau laka aduwa, amuue kwa ajili yako adui, apambane kwa ajili yako na adui. Au yamshi laka ila salah, au aende kwa ajili yako kwenda kusali, awe na nguvu ya kufanya hivyo, mponyeshe mja wako huyu. Hiyo ni dua miongoni mwa dua ambazo zimesimuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-hadith hasan rawahu Abu Daudi, kitabu Janaiz wa Ahmad wa hasana wa Albani, al-Alama Albani rahimahullah ta'ala fi silsilati sahiha. Hadithi ya kitabu chake ambayo amekiita Silsilatu al-Hadith Sahiha, hadith nambari 1365. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha ishtaka al-insanu shay'an minhu au kanat bihi qurha au jurha. Anasema Bi Aisha ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anaposhtaki au anapolalamika mwanadamu chochote kwake yeye katika hali ya maumivu. Ishtaka manake kuumia, anaumwa na kitu, kwa hiyo akampelekea mashtaka, akamweleza Mtume sallama, au kanat bihi qurha au jurhu, au bwana ana kidonda au ana jeraha, jurhu jeraha au vimbe, kwa maana anao. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama biusbu'i hakadha, Mtume sallama hufanya hivi kwa kidole chake. Wadaa Sufyan ibn Uyayna arrawi, ambaye anasimulia hadithi hii, Sufyan ibn Uyayna ambaye ni msimuliaji, anasema akaweka sababatahu bil ardhi, kidole chake cha sababa hichi, kidole cha shahada, sababa. Mtu akimlaumu mtu na kumgombeza, onyesha kidole hichi, bil ardhi, kwenye ardhi yake anakiweka. Thumma rafa'aha, kisha kidole hicho anakiinua. Waqala, na anasema bismillahi, kwa jina la Mola mtukufu Allah, turbatu ardhina, udongo wa ardhi yetu hii, udongo wa biriqatu au bariqatu ba'dina, ni tiba ya mmoja wetu katika sisi. Yushfa bihi saqimuna, uponyeshwa kwa udongo huo mgonjwa wetu, biidhini rabbina, kwa idhini ya Mola wetu. Anaweka kidole kile kwenye ardhi, kisha anainua, halafu kama kuna sehemu pana maumivu anamwekea mgonjwa, halafu anamwombea dua hiyo. Bismillahi turbatu ardhina biriqatu ba'dina yushfa bi saqimuna biidhni rabbina. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi, iko ndani ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim, kitabu tibi wa Muslim kitabu salam. Wajhu dhalika, na sababu ya kufanya hivyo, anna turaba tahurun, kwamba udongo ni twahara.
Kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kama alivyosema mjumbe wetu Mtume Muhammad sallama, ju'ilat turbatuha lana tahura, umefanywa udongo wake kwetu sisi ni tahara, udongo wa ardhi ni tahara. Wariqul mu'min tahir aidan, na riq ya riq le mate ya mumini ni tahara pia. Fajtamihu tahurani, tahara mbili zinakusanyika pamoja, ma quwwat tawakkul ala Allah azza wa jalla, pamoja na kuwa na nguvu ya kumtegemea Allah tabaraka wa taala, wa thiqat bihi, na kumwamini yeye, fayushfa biha almarid, basi kwa anaponya kwa hiyo anaponywa mgonjwa. Walakin la budda min amraini, lakini hapo lazima mambo mawili yaweze kupatikana, lazima mambo mawili yaweze kupatikana. Unaposema bismillahi, baada ya kwamba wewe umeweka kidole chako kwenye ardhi, sasa baba ukakiinua kidole hicho, kisha ukasema bismillahi turbatu ardhina, kwa jina la Allah, kwa jina la Allah, kila kitu ni kwa ajili ya Allah, kila kitu ni kwa Allah. Turbatu ardhina, udongo wa ardhi yetu, biriqat ba'dina, na kupitia birika, tiba kwa maana ya mate, na mate ya mmoja wetu sisi, yushfa bihi saqimuna, huponwa, huponyeshwa kwayo mgonjwa wetu, biidhni rabbina, kwa idhini ya Mola wetu. Birika maana riq ni mate, lakini birik kwa hiyo ba harfu jarri, riq ni mate, kauli ifrad, biriqat tone la mate ya mmoja wetu ni yushfa bihi, hupona kwa udongo huo, sakimu na mgonjwa wetu, biidhni rabbina, kwa idhini ya Mola wetu mtukufu. Kwa hiyo anasema udongo ni tahara, lakini pia riq almu'min ni tahara. Kwa hiyo vitu viwili hivi vinakusanyika pamoja na tawakkul kwa Allah na kumwamini Allah. Fayushfa biha almarid, huponywa kwayo mgonjwa. Walakin la budda min amraini, lakini lazima mambo mawili yapatikane hapo. Moja, jambo la kwanza, quwwatul yaqini fi hadha dai, muombaji awe na nguvu ya yaqini. Muombaji lazima awe na nguvu ya yaqini, awe na yaqini kwa Mola wake mtukufu, kwa hicho ambacho anachokizungumza, bi anna Allah, kwamba Allah tabaraka wa taala, saufa, huenda, ata, saufa, ata, saufa yushfi, saufa yashfi hadha almarid bihadhi ruqya, atamponyesha mgonjwa kwa ruqya hii, kwa ruqya hii, dua hii ya maombi ya mgonjwa kupona, atamponyesha Allah. Awe na yakini, si kwa kuomba kubahatisha kwamba hakuna yakini ya mtu, nimeambiwa nifanye nafanya, lakini yakini hana. La, tulisema Waislamu iko tofauti baina ya imani na yakini. Unaamini lakini yakini ipo? Yakini ni imani ya 100% kwa mja kwa Mola wake mtukufu. Akifikia kiwango hicho anakuwa na yakini kwa Allah tabaraka wa taala, na yakini ndio msingi wa mambo yote kwa Uislamu. Makubaliwa, kukubaliwa Uislamu, kuwafikishwa, kuwezeshwa, kupewa mamlaka ya kutawala dunia ni yakini. Kama yakini hakuna, ni vigumu. Utaongoza vipi watu na huna yakini na Mola wako? Mambo yanakwenda kwa yakini, huna yakini, utaongoza vipi na umwamini Mola wako? Una shaka, una shirki, utaongozaje? Huwezi. Kwa hiyo muombaji awe na yakini kwamba Allah atamponyesha mgonjwa huyu kwa hii ruqya, maombi haya ambayo anaombea mgonjwa huyu. Jambo la pili, qubulu almaridhi lihadha wa imanihi bi annahu sayanfa, kukubali kwa mgonjwa. Sasa qubulu almaridhi, mgonjwa kukubali, lihadha, kwa haya, kwa hii maombi, Wa imanuhu, na kuimani yake, bi annahu, kwamba sayanfa'u, kwamba hakika hii dua itamnufaisha. Kwa vitu viwili hivyo, muombaji awe na nguvu ya yakini, anakuwa tu yakini. Muombewaji awe naye ana ile kubulu, anakabilia, insha Allah nitapoa biidhnillah. Vitu viwili hivi vikusanyika ndio vinavyoleta tija ya haya maombi ambayo Mtume salama ametufundisha sisi Waislamu kuyaomba, kuombeana sisi kwa sisi kwa wagonjwa wetu. Amma idha kanat almas'alatu ala wajhi tajriba, ama ikiwa masala ni katika namna ya kujaribu na jaribu, fa inna dhalika la yanfauhu, hivyo haitonufaisha. Amma idha kanat almas'alatu ala wajhi tajriba, ama ikiwa masala ni kwa sababu tu ya kujaribu, si kwa yakini, mtu haamini, anajaribu tuone itakuwa kweli. Fa inna dhalika, kwani kufanya hivyo la yanfauhu, hakutomnufaisha huyo mgonjwa. Ikiwa muombaji ana yakini au ana yakini muombaji, lakini muombewa haamini kwamba atapona kwa dua hiyo, hamna kitu. Liannahu la budda min alyaqini, lazima kuwe kupatikana yakini, anna ma fa'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam haqqu, kwamba aliyafanya mjumbe wa Allah ni haki. Wala budda an yakuna almahallu, lazima iwe pahala panafanya dua hiyo, qabilan, pawe ni penye kukubali hilo jambo. Wa huwa almarid, naye ni palapo ni mgonjwa. La budda an yakuna mu'minan bifaidati dhalika, awe ni mwenye kuamini kwa faida hiyo. Wa ila fala faida, kama asipofanya hiyo hakuna faida yote. Lianna alladhina fi qulubihim marad, kwani wale ambao nyoyoni mwao mna maradhi, la taziduhum alayatu ila rijsan ila rijsim waliyadhu billah, wale ambao nyoyoni mwao kuna maradhi. Almarad fi alqulubi hiya ashak, ni kuwa na shaka, annifaqa, unafiki wa mtu, alkufru, ukafiri, walkibru, na jeuri. Haya ni maradhi ya ndani ya nyoyo. Yakiwepo haya yanazuia, hamna kitu. Lianna alladhina fi qulubi maradhun, kwani wale ambao nyoyoni mwao kuna maradhi, la taziduhum alayatu, hizi aya hazozisha wao illa rijsan ila rijsim, isipokuwa ni najisi kwenye najisi zao. Rijsan ila rijsim, najisi kwenye najisi zao. Waliyadhu billahi. Mwenyezi Mungu namuomba tunusuru kwa kuwa na nyoyo kama hizo, nyoyo ngonjwa zenye maradhi, shaka, unafiki, ukafiri na mfano kama huo. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maombi ambayo Mtume salama akatufundisha sisi kuyaomba. Ni yakini ya muombaji, ni yakini ya muombewa. Wa hadha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na amehimiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, man aada maridan, yeyote atakayemfanyia ziara mgonjwa, an yad'uwa lahu bihadha ad-du'a sab'a marrati, amwombee mgonjwa huo dua hii ifuatayo mara saba. Amwombee dua hii mara saba. Fa'an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma 'an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala man 'ada maridan, yeyote atakayemfanyia ziara mgonjwa, lam yahdhuruhu ajaluhu, huyo anayefanya ziara bado muda wake wa kuondoka duniani haujafika. Lam yahdhuruhu ajaluhu, muda wake wa duniani kuondoka haujafika. Faqala indahu sab'a marrati, akasema kwa mgonjwa huyo mara saba, as'alullaha alazima rabbal arshil azim an yashfiyaka, namuomba Allah mtukufu, Mola wa arshi tukufu, akuponyeshe weye. Nas'alullaha au as'alullaha alazima, namuomba Allah mtukufu asiyekuwa na kasoro, mkubwa, mkuu, kuliko chochote, tena Mola mtukufu wa arshi tukufu, namuomba huyo Allah an yashfiyaka, akuponyeshe wewe. An yashfiyaka, useme an yushfiyaka bidhammi harfu mudhari itakuwa ni kuangamiza. An yashfiyaka, akuponyeshe wewe. Illa afahu Allah min dhalika almarad, isipokuwa Allah atamuafu kwa hayo maradhi. Illa afahu Allahu min dhalika almarad, ila Allah atamuafu kwa maana atamponyesha kwa hayo maradhi yake aliyokuwa nayo huyo mgonjwa. Tatizo la sisi Waislamu leo, wengi wetu Waislamu leo, maombi kama haya basi hatuyajui. Swala lilivyoulizwa, vipi ilikuwa mwongozo msoma katika kumuona mgonjwa na kumwombea dua? Yeyote Muislamu ambaye atakayekuwa na dua yote ya kumwombea mgonjwa, kwa maana Allah mponyeshe, sawa. Lakini Muislamu ambaye ana maombi kama alivyoomba Mtume Muhammad salama, huyu anakuwa yuko juu kidaraja kuliko yule ambaye ana maombi yasiyo kama Mtume aliyoomba. Kwa hiyo kila ukiwa na maombi kama haya ambayo ni yametamkwa na mwenyewe, ni jawamil kalimi, maneno ambayo yamekusanya vitu vingi ndani yake. Wewe unapofanya dua hii una mengi unayapata. Kwanza ni maneno ambayo katamka mtu moja kwa moja, sunna ya maneno yale unayo. Una sunna maombi ya dua unapata. Sasa mwingine atakuwa na sunna ya dua tu, lakini ana sunna ya namna mtume alivyofanya, kaifa au kaifia yake mtume alikuwa vipi. Kwa hivyo maombi kama haya, Muislamu yoyote, si shekhe, si mufti, hapana, Muislamu yoyote adhkari hizi awe anazijua, atajifanyia rukia mwenyewe, atafanya rukia mgonjwa wake, maombi ndio haya awe nayo. Lakini vitu viwili vipatikane, muombaji na muombewa, awe na nguvu ya yakini. Si tu kama amesema basi amekwenda, awe na nguvu ya yakini. Lakini hatujui maombi kama haya. Muislamu tuhifadhi dua hizi masnunu, kasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as'alullaha alazima rabbal arshil azim an yashfiyaka. Unamuomba Allah mtukufu, Mola wa arshi tukufu, akuponyeshe wewe mgonjwa. Illa afahu Allahu min dhalika almarad. Maneno haya ayaseme mara saba, saba marat, ayazungumze maneno haya mara saba kumwombea mgonjwa. Fihi anna al-insana idha zara maridan, ndani ya hadithi hii ya kwamba mwanadamu anamfanya ziara mgonjwa, lam yahdhuru ajaluhu, yani muda wake wa kuondoka duniani haujafika. Ai laisa alladhi fihi maradhu almauti, maradhi yale kwa si maradhi ya mtu kufa. Maana kuna maradhi Allah anampa mtu ndio ya kuondokea duniani, haponi hayo. Yale maradhi ni sababu ya yeye kupata daraja kwa Allah tabaraka taala, sababu yeye kufutiwa dhambi zake. Kwa hiyo anapewa maradhi yale, haponi, basi dua hii itamfaa. La, maradhi yale ndio sababu yeye kuondoka duniani basi, lakini wewe unajua, mimi sijui. Kwa hiyo omba, useme mgonjwa na kila nikiomba hapowi, pengine maradhi yake ya kufa, basi nimwache. La, ushadai unajua ghaibu wewe, si elimu yako hiyo, elimu hiyo huna. Katika suna dua ilhah, kuendelea, yani kuto kuchoka, ni kudumisha kuomba mara kwa mara, ndio sunna ya dua, ndio inavyotakiwa. Ukikata tamaa ni ukafiri. We hujui, lakini we muombe Allah, endelea Allah kumuomba. Kama ni maradhi ya kuondoka ndio hujui, yakiondoka ndio tayari dua yako imesibu hiyo, ndio sehemu ya kupoa hiyo. Ushamwombea kwa maana ana daraja kubwa mbele ya Allah tabaraka. Hakufa ndo katapona huyo. Sasa wewe unasema nishamwombea sana mwaka wa 4 sasa hivi hapo huyo, basi tena. La, wewe huna elimu hiyo. Kuna mmoja asema, ustazi, mgonjwa huyu bwana tumempeleka hapa, kuna jamaa akaja hapa akatibiwa na kapona, huyu mpaka leo hajapona.
Huyu daktari hafai, tutafute daktari mwingine. Si vibaya kifika pahala daktari ule elimu yake ni fupi, lakini pia ni vibaya kukata tamaa, kwani sio kila anayekunywa panado anapoa kwa panado ile. Panado ile ile mwingine anaweza akanywa akapoa, mwingine asipoe. Akanywa akapoa, mwingine akanywa asipoe. Kwa nini? Allah ndiye mleta maradhi na ndiye mrudishaji maradhi. Muda na wakati kama hujafika ule muhusika bado ushaomba dua, subiri. Kuna wakati ambao Allah mwenyewe ameweka. Kwa hiyo wewe kuwa na subira endelevu katika hilo. Ama ikifika pale ukaona nimeambiwa atapona, kwa hiyo naomba. Sasa muda wa kupona umeambiwa kwamba atapona baada ya dakika 5, umeambiwa? Hujaambiwa. Kwa hiyo wewe omba, muda na saa ya kupoa. Hii ni elimu kubwa ambayo Allah mwenyewe kaipanga. Maamuzi ni yake, fa'alu lima yurid, anafanya anavyotaka yeye, halazimishwi. Wewe la msingi endelea kumwomba Allah. Umeambiwa hivyo, kuwa na yakini mgonjwa atapona, ila uwe na subira, kwa sababu elimu ya Allah si yako. Kwa hivyo anasema ikiwa ndani yake kuna maradhi ya kufa, faqala, akasema asallallahu alazima rabbal arshil azim an yashfiyaka sab'a marati, mara saba, illa shafahu Allahu min hadha almarad, Allah atamponya mgonjwa kutokana na maradhi haya, atamuondosha maradhi haya. Hadha idha lam yahdhur alajal, hii iwapo ule muda wa mtu kufa hujafika. Ama idha hadhara alajalu, ama muda ukiwa tayari umeshafika, fala yanfa'u dawaa wala alqiraa, dawa wala kisomo hakitomfaa mgonjwa. Fala yanfa'u dawaa wala alqiraa, haitomfaa dawa, haitokuwa na manufaa dawa wala kisomo. Lianna Allah ta'ala qala, kwani Allah mtukufu amesema, walikulli ummatin ajal, kila umma una muda wake. Fa idha jaa ajaluhum, iwapo muda wao utafika watu hao, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hawatocheleweshwa kwa sekunde wala hawatotangulizwa kwa sekunde. Saatan, saa kwa muda mchache, saa moja, saa yani muda yani hawatochelewesha kwa sekunde wala kutangulizwa. Muda huu ukifika ni ule ule, hawezi kupelekwa mbele wala kuakhirishwa hata mara moja. Wallahu almuwaffiq, Allah tabaraka wa taala yeye ndo ambaye anayewafikisha. Rejea maneno ya Sheikh ametoa Sheikh Riyadh Salihina juzuu ya 3 ukurasa wa 43. Sharh Riyadh Salihina juzuu ya 3 ukurasa wa 43. Hakutuambia sherehe ni nani, lakini laala ni sherehe ya Sheikh Al-Alama Uthaymeen Muhammad Salih Uthaymeen. Anasema bal khassa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-marid an yad'u li nafsihi, bali Mtume Muhammad sallama bal hadha an-nabiy sallallahu al-marid, bali mtume amemuhimiza mgonjwa an yad'u li nafsihi, aombe yeye kwa nafsi yake mwenyewe, bali na kuombewa yeye mwenyewe aombe kwa nafsi yake. Aombe vipi? Yani badala mtu kuombewa, kama mtu anaweza yeye kusema maneno haya, basi ni aula wa ajdar aombe mwenyewe kwa nafsi yake. As'alullaha al-azima rabbal arshil azim an yashfiyani. Omba dua yeye, jiombe mwenyewe. As'alullaha al-azima rabbal arshil azim an yashfiyani, muombe hivyo. Au unasema as'aluka ya Allah rabbal azim an tashfiyani, muombe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaombewa ikiwa huna nafasi, au mtu akaja kuombea pita sibaya, lakini wewe mwenyewe maneno haya kithirisha kujiombea kwa Allah tabaraka wa taala. Fa'an Abi Abdullah Uthman ibn Abi al-As, fa'an Abi Abdullah Uthman ibn Abi al-As. Uthman ni ndugu wa Amr ibn al-As. Fa'an Abdullah Abi Abdullah Uthman ibn Abi al-As Radhiallahu ta'ala anhu annahu shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alilalamika kwa Mtume sallama waj'an, maumivu yajidu fi jasadi, ambayo anaihisi kupitia kwenye mwili wake. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Mtume Muhammad sallama akasema hivi, dha yadaka ala alladhi ta'allama min jasadika wa qul, weka mkono wako ala alladhi ta'allama min jasadika, kwenye kile kiungo au sehemu ambayo inauma katika mwili wako. Dha yadaka, weka mkono wako, ala alladhi, kwenye kile kiungo ambacho taallama min jasadika, kinachouma katika mwili wako. Wa qul, sema sasa maneno yafuatayo: bismillahi bismillahi bismillahi, mara tatu. Bismillahi bismillahi bismillahi, mara tatu. Waqul saba marati, na ukimaliza hiyo bismillah, sema sasa, ukishamaliza bismillah mara tatu, sema unafuata mara saba. Waqul saba marati, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Rejea tena, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Kiasi mara saba maneno yazungumza. Umeweka mkono wako katika sehemu ambayo inauma, halafu nasema na haya, usisahau unganisha. Chukua mkono wako, weka kwenye chini ya ardhi, weka temea mate kwenye sehemu yako ile, weka sehemu ambayo inauma, sema neno haya bismillahi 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 mara tatu. Ukitoka maneno hayo, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa hadir, mara saba, sema maneno hayo tamke katika sehemu ambayo inakuuma, basi Allah anakuondoshia maumivu katika sehemu hiyo. A'udhu bi'izzati llahi, najikinga kwa izza, kwa utukufu na nguvu, kwa utukufu wa Allah, wa qudrati, na nguvu zake, min sharri, kutokana na sharri ma ajidu, ambayo mimi naihisi, uhadhir, na ambayo mimi natahadhari nayo. Unaomba Allah tabaraka wa taala katika mazingira kama hayo, tatizo lolote, iwe ni mwili binafsi au hasadi, chochote kile ambacho kinaleta maumivu hayo, basi Allah tabaraka wa taala anakuondoshea. Tena hii ni kwa mtu mwenyewe anajiweza, anafahamu, basi afanye maneno haya, akamate sehemu inayouma aweke. Ima utafanya vile gusa ardhi au utakimisha kukamata, basi ukafanya, yote ni sawa sawa. Hadithi hiyo sahih, rawahu Muslim, kitabu Salam. Ndani ya Sahih Muslim mlango unaozungumzia amani, rejea utaikuta hadithi hiyo na dua hiyo, maombi hayo. Anasema fahadha min asbabi shifaa aidan, na hii ni miongoni mwa kupona vile vile. Fahadha min asbabi shifaa, na hii ni miongoni mwa sababu ya kupona aidan pia. Fayambaghi lilinsani, inapasa kwa mwanadamu, idha ahassa bialamin, atakapohisi maumivu, an yada yadahu ala hadha alalami, aweke mkono wake katika sehemu yenye maumivu ambayo inauma, wayaqulu, na aseme bismillahi bismillahi bismillahi, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Maneno hayo aende mara saba, tatu na nne nyingine ziwe juu yake mara saba. Yaqulu wa saba marati, maneno hayo ayaseme mara saba, aseme mara saba. Subhanallah. Wa idha qalahu, maneno hayo atakaposema huyo mgonjwa, muqinan bidhalika, ni mwenye yakini, ana yakini kwa anachokiomba, mu'minan bihi, anaamini, wa annahu sawfa yastafidu min hadha, na kwamba yeye kwa maombi haya atapata faida.
Fa innahu yaskunu al-alam biidhnillahi tabaraka wa taala, hakika ukweli wa mambo maumivu yanatulia kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ablaghu min ad-dawa'i al-hissi, na hii dua ambayo mja anaiomba akiweka sehemu yenye kuuma akasema maneno haya kama hivi alivyoelekezwa, vigezo na masharti kuzingatiwa, akafanya hivi, basi hii imekwenda zaidi katika kumletea manufaa mgonjwa kuliko dawa zile za hisi, dawa maadi ambazo zinaonekana sisi tunazitumia, kal aqras, kama panado na vidonge vingine vyote. Aqras ni vidonge vya aina yote vingi tu. Aqras kama vidonge, iwe panado, si nani nani, vidonge vyote, basi iko zaidi kuliko vidonge. Washarabi, na iko dawa ya kunywa sio vidonge, watu wanakunywa ili wapone, basi pia hii dua iko zaidi kuliko hiyo. Walhukni, na sindano ya kudunga mtu aondoshe maumivu, basi dua hii ina nguvu kuliko hiyo sindano. Lakini wapi, mtu ambia dah, shekhe nishaombiwa sana, na daktari njoo nipige sindano, angalau njoo nipige sindano, naumia, njoo nipige sindano. Ile dua hujakatazwa, lakini yakini ya dua inapoombwa, jenga yakini kwamba dua inaondosha tatizo, kwamba wewe una yakini ya ile dua. Subhanallah, yani kafiri anaenda kwa maadiati, Muislamu asiwe hivyo. Hujakatazwa, lakini imani yako hiyo tofauti na kafiri. Kafiri anaamini zile maadiati kwamba ndo kila kitu. Muislamu anajua ile sababu tu, anaweza akanywa akapona, asipoe, sababu tu, anayeponyesha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata kama atatumia sindano au atatumia kidonge, lakini bado yakini yake ni maombi kwa Allah. Kidonge hakiponeshi ila biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo amuomba Allah tu moja kwa moja, akitumia sababu, yeye dua ndo aliyoitegemea kwa Allah. Kidonge ni sababu. Lakini Muislamu anakuwa sasa na kafiri, yeye anaamini sindano kuliko dua, anaamini kidonge kuliko dua, anaamini dawa ya kunywa kuliko dua. Dua ndo kila kitu Uislamu. Hakika tunayumba sana Waislamu, tunayumba sote. Tuweke sawa imani zetu. Liannaka tasta'idhu biman biyadihi malakutu samawati wal ardi, wewe unataka hifadhi na kinga kwa yule ambaye mkononi mwake yeye ndiye ana ufalme, utawala wa mbinguni na ardhini. Huyu ndio unayemwomba wewe. Biyadihi malakutu samawati, yeye ndiye ambaye utawala mbinguni na ardhini wake, yeye ndio miliki. Alladhi anzala hadha almaradha, yule ambaye ameteremsha maradhi haya, huyu huwa alladhi yujiruka minhu, yeye ndiye ambaye atakaye kuhami na maradhi hayo. Alladhi anzala hadha almaradha, yule ambaye ameteremsha maradhi haya, huwa alladhi, ndiye ambaye yujiruka minhu, atakukinga na maradhi haya, hakuna mwingine. Sharh Riyadhu Salihina, rejea katika Sharh Riyadhu Salihina juzu ya 3 ukurasa wa 43. Maneno hayo Sheikh anaturejesha huko. Swala nyingine anauliza, hal kana min hadi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama takhsis yawmin li'iyadati almarid, kwamba kulikuwa kuna siku maalum ambayo Mtume ameiweka kwamba hii ndio siku ya kwenda kuona wagonjwa, kuna muda maalum. Maana leo sisi tumekuwa na dhana hiyo. Kuna baadhi ya watu wanakuhimiza sababu na mgonjwa usimwende leo, mwende siku fulani ndio siku sahihi zaidi. Sheikh kauliza swala hii ni katika mwongozo Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kukusudia siku maalum katika wiki, ima Ijumaa, ndio mtu mara nyingi anasema Ijumaa tu na kwenda kumwona mgonjwa. Kama ilivyo hivi sasa, watu hawana ziara makaburini ila siku ya mfungo tatu, ile siku ya sikukuu watu wanasali, unaweza kuswali tu basi watu bwana, siku mbili hizi, siku ya sikukuu Eid al-Hajj na siku ya Ijumaa. Fanya ziara siku moja Tumbatu, nenda akasali Ijumaa kule. Baada ya Ijumaa tu watu wote wako makaburini, wote, mwenye kaburi la baba yake, mwanawe, ndugu yake, basi amekaa pale, atamaliza yale yote ndio arudi zake nyumbani, kwa imani kwamba Ijumaa ndo siku maalum ya kwenda kufanya ziara ya wagonjwa, na ya Ijumaa ndo siku maalum ya kwenda makaburini, na wengine na siku ya Eid al-Hajj, siku ya ile sala, ukimaliza kuswali tu basi sasa nenda na kwa maiti kawaombee. Haijagombwa kufanya ziara makaburini, haijagombwa kabisa, lakini kinachokatazwa kuweka siku maalum. Umeitoa wapi weye? Nani amekuelekeza hivyo? Hadha huwa sual. Kwa hiyo anajibu hapa Sheikh anasema kalla, kalla, kwa lugha nzito, kalla, sivyo hivyo. Muislamu usiwe na itikadi kwamba kuna siku maalum, kwamba bila siku hiyo huwezi kwenda kumuona mgonjwa. Ondosha kabisa hiyo, hilo halipo. Lam yakun min hadiyihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, haikuwa katika mwongozo wake mjumbe wa Allah, an yakhussa yawman min alayami bi'adati almarid, kuhususha siku moja katika masiku kwenda kuwafanyia ziara wagonjwa, hakuna. Wala waqtan min alawqati, wala wakati mwingine mwa nyakati hakuna, kwamba nyakati hasa ni time fulani. Bal sharaa li ummatihi, Allah ameweka sheria kwa umati wake, iyadat almarda, kwa kutembelea wagonjwa, lailan wa nahara, usiku na mchana, wa fi sairi al-awqat, nyakati nyingine zote. Wa fil musnad anhu idha aada ar-rajulu akhahu, Musnad Imam Ahmad, atakapomfanyia ziara mtu ndugu yake Muislamu, masha fi khurfatil jannati hata jilsa, anakuwa amepita katika ile bustani ya pepo. Tusema khurfa ni bustani ambayo ina matunda ya peponi, ndio khurfa. Hata ajilisa, mpaka akae kitako. Khurfa ndio neno kharif. Kharif ni nyakati ambazo mara nyingi wakulima sasa wanafaidika na kuvuna mazao yao. Kharif wanaita. Kwa hiyo khurfa ni bustani yenye matunda ya mtu kwenda kuyachukua tu yakala, sio anayasubiria yaive, kuyala tu basi. Fa idha jalasa, akikaa kitako, ghamaratu rahma, anagubikwa na rehma zake Allah tabaraka taala. Fa idha kana ghadwa, ikiwa ni time za ghadwa, asubuhi mapema, salla alayhi 70,000 malakin hatta yumsia, ataombewa dua na malaika 70 mpaka ifike jioni. Wa in kana masaan, ikiwa jioni, salla alayhi 70,000 malakin hatta yusbiha, atasalia na malaika 70 mpaka ifike asubuhi. Kaenda asubuhi, dua ya malaika, kaenda jioni, dua ya malaika. Lakin afdal awqati ziyara, anasema nyakati bora sana za kufanya ziara kwa mgonjwa, fi sabahi wal masaa, ni asubuhi au jioni. Litafuza biistighfari almalaika laka, ili ufanikiwe kwa dua ya malaika. Wewe ukiomba na malaika wapo wanaitikia, dua yako inakuwa makbuli. Mina sabaha ila almasaa au alaks, au kinyume chake. Wa fi shahri Ramadan, na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, takunu ziyaratu masaan arfaqa bil marid, inakuwa ziara jioni ni inapendeza zaidi, ni rafiki sana kwa mgonjwa kuliko muda mwingine. Ikiwa mwezi wa Ramadhani, ziara kwa mgonjwa jioni ni rafiki zaidi kwa mgonjwa Jioni takunu aziyaratu masaan arfaq bil maridhi, ni rafiki zaidi kwa mgonjwa. Hayo ndo maelekezo ya suala liloulizwa kupitia mwongozo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna siku maalum, ila tumeashiriwa kwa hadithi hii, ikiwa asubuhi au jioni ni aula zaidi wakati wote, lakini asubuhi jioni itakuwa ni aula zaidi. Na Sheikh ikapendekeza katika mwezi wa Ramadhani, ikiwa jioni ni arfaq bil maridhi, jioni mfungaji anafika jioni anakwenda karibia na kufutari, pahala hapo mfungaji dua yake hairejeshwi, basi akamfanyia ziara mgonjwa na akamwambia dua katika muda huo, itakuwa ni rafiki zaidi. Hal yushtarat fi adati almaridhi an ya'lama almaridhu biuwadihi? Je, inashurutishwa katika kumfanyia ziara mgonjwa ajue mgonjwa, wale wanaomfanyia ziara wajue? La yushtaratu fi adati almaridhi an ya'lama almaridha biuwadihi, si sharti kumfanyia ziara mgonjwa kwamba mgonjwa ajue yule anayemfanyia ziara, si sharti. Kal mughmali, kama yule mtu ambaye mughmali, maskini ya Mungu amezimia, atakujua vipi wewe? Na umekwenda kumwombe dua, usio na wasiwasi, lakini mughmali atakujuaje? Si sharti. Au man kana fil in'ash, au yule ambaye si mughma lakini yupo katika mazingira ambayo lazima afanywe vile kutokana na maumivu anayopata, alazwe, apumzike kwanza, afafanyiwe. Je, mtu aina hii utafanyaje wewe? Lazima kujua, si lazima kujua. Fala yakunu dhalika mani'an min i'adati, hilo halizuii kumfanyia ziara mgonjwa huyo, kwamba si lazima kujua unayemfanyia ziara, sio lazima. Qala al-Hafidh, anasema al-Hafidh rahimahullah ta'ala, liana waraa dhalika jabrun khatirun ahlihi, kufanya hivyo kunapelekea kuziba zile hisia za watu wake. Ma yuruja min barakati duai ala aidi, kile ambacho kinatarajiwa katika baraka dua yule ambaye anayefanyia ziara ule mgonjwa ule. Wa wadaa yadahu ala maridhi, ataweka mgonjwa wake kwa mkono wake kwa mgonjwa. Walmas wa wadaa au wad'i yadihi almaridhi, na aweke mkono wake kwa mgonjwa. Walmasi ala jasadihi, na kumpangusa kwenye mwili wake. Wa nafth alayhi, na kutemea tema na kupulizia yale mate yake. Inda ta'widhi ila ghairi dhika, watu kumwombea dua, kumpa hifadhi mgonjwa na mengine yasiyokuwa hayo, kama ambavyo tumeelekezwa katika hadithi huko nyuma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo si lazima mgonjwa awajue wanaomfanyia ziara, si lazima. Akiwajua vyema, lakini sio lazima, hasa katika watu kwenye mazingira kama hayo. Je, ikiwa mtu ajelewe nisifanye ziara, ndio swala liko hapa? Mfanyie ziara mgonjwa kwa hali yote aliyokuwa nayo. Wewe ukienda kwako pale ni faraja kwa mgonjwa, ni faraja kwa wale watu wa mgonjwa wale, watakapoona amekuja mtu ambaye wanahisi mashallah, basi kwa wao wanapata faraja fulani, kwa unaondoshea ile huzuni kali, lakini pia unamfaraja mgonjwa, kumwambia dua mgonjwa na mfano kama huo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Uislamu unatuhimiza sana tuyafanye, ni katika mambo ya khairati na yenye fadhila nyingi sana. Kila ukiona jambo limeletewa fadhila, maana yake tunaweza tufanye hivyo. Kwa hiyo mgonjwa anamfanyia ziara kwa mgonjwa ana fadhila nyingi, miongoni mwayo ni kuwa katika raudha min riyadhil janna. Unataka nini zaidi hapo sasa? Kuonyesha umuhimu wa kufanya ziara kwa wagonjwa. Lakini wapi Waislamu tunayafanya sana, tunasomeshana sana, lakini sisi wenyewe wasomeshaji, wasomeshwaji tunaacha kama ilivyo kwenye vitabu, hatuyafanyi kazi. Sio lengo Waislamu, tuyafanyie kazi haya insha Allah taala. Tufike hapa leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Darasa hii itaendelea tena katika wiki ijayo, Allah akituwafikisha. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khair.